Wewe na vilabu, wewe na pombe. Biblia imesema Yesu ameweka ole kwa wote wanaolewa. Ole wako mlevi, ole wako mlevi, usipobadilika hukumu ya Bwana iko juu yako. Ni bora ukatairi leo, bora ukatairi leo katika jina la Yesu aliye hai. Wewe mganga unayeharibia, unaharibu maisha ya watu, utaendea uganga wako hatarini. Naomba nikuulize, ni faida gani uliyoipata katika uganga wako, katika uchawi wako? Nataka unipe faida uliyoipata. Zaidi ya kwamba ziko damu za watu zinakulilia, ziko damu za watu zinakulilia, ziko damu za watu zinakulilia, ziko damu za watu zinakudai. Umesababisha mauti juu ya watu, umeangamiza na kuharibu maisha ya watu. Itakufaidia nini wewe mchawi? Itakufaidia nini wewe mchawi? Sikiliza nikwambie, nakupa shauri jioni leo, kaidi ukabadilisha njia zako, njoo kwa Yesu Kristo akufanye mwana wake, ndipo maisha yako yatakapobadilika, ndipo maisha yako yatakapobadilika, ukauone uzima wa milele. Sema amen, sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Chilokole, Yesu anabadilisha jamani. Mnaweza mkafanya, wazungu wanasema case study, au mkamwangalia kijana huyo hapo, kijana wenu hapa hapa, Yesu amembadilisha. Yesu amembadilisha. Huyo hapo kijana wenu, huyo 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 huyu, Yesu ameweza. Sema Yesu ameweza.
Yesu ameweza.
Yesu ameweza.
Yesu ameweza.
Huyo hapa kijana wenu, huyu hapa, huyu.
Ndio.
Ndio ujue kwamba Yesu anabadilisha watu.
Amen.
Umeona alivyokuwa mstaarabu sasa hivi? Umeona alivyokuwa mstaarabu sasa hivi? Sikiliza nikwambie, Yesu anatustaarabisha. Yesu anatubadilisha. Sikiliza nikwambie, tulio ndani ya Yesu hatupigi mitepeto milegezo hapa.
Ndio.
Suruali tunabaki unoni hapa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulio ndani ya Yesu, Yesu anatustaarabisha.
Ndio.
Wewe mtu wa Chilokole, tunakupa shauri jioni leo, ni bora uje kwa Yesu, mpe Yesu maisha yako, uone jinsi alivyo mwema.
Ndio.
Unataka Yesu akutendee nini, mtu wa Chilokole? Unataka Yesu akufanyie nini, mtu wa Chilokole? Kuna mtu mmoja katika Biblia anaitwa Petro. Yesu alipomwita Petro, Petro akamwambia Bwana Yesu, sikia, sisi kwa asili Petro alikuwa ni mfanyabiashara, ni mvuvi wa samaki, amezoea kukamata pesa, amezoea kushika pesa. Akamwambia Yesu, sikia, kuja kwako sio issue, kuja kwako sio issue. Je, tunaacha vyote tunakuja kwako, tutapata nini? Yesu akamwambia mtapata mara 100 duniani, lakini zaidi sana uzima wa milele. Sikiliza nikwambie, mtu wa Chilokole, ukimwamini Yesu hata uchumi wako utaimarishwa, hata uchumi wako utaimarishwa. Wewe mwamini Yesu, jaribu uone. Haleluya, haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema Yesu akanyamaza kimya, Yesu akavumilia, Yesu akatulia, kama vile hana nguvu, kama vile mjinga fulani, akanyamaza kimya. Yesu akatulia kimya, Yesu akanyamaza kimya, akauendea msalaba, akauendea msalaba, ili kwa kupigwa kwake sisi tupone.
Amen.
Kwa nini unahangaika na magonjwa, mtu wa Chilokole? Mbona unateseka na magonjwa hayo miaka nenda rudi? Yesu amekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele.
Amen.
Mtu wa Chilokole, kwa Nini unahangaika na magonjwa? Kwa nini unahangaika na mambo yasiyofaa, machukizo ya Mungu kwa Mungu? Kwa nini kuyafanya hayo? Utaendelea kuyafanya hayo hata lini? Utaendelea kuyafanya hayo hata lini? Mtu wa Chilokole, vijana wenzangu, ni wakati wa kutafakari njia zenu, ni wakati wa kuyafikiri maisha yenu, ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kugeuka, ni wakati wa kurudi kwa Bwana, ni wakati wa kujitafakari, ni wakati wa kufanya maamuzi, ni wakati wa kurudi kwa Bwana. Kila mmoja mtu wa Chilokole anayesikia sauti, ni wakati wa kugeuka, wote turudi kwa Mungu.
Amen.
Rudi kwa Mungu, mtu wa Mungu. Sikiliza nikwambie, mtu wa Chilokole, huwa ninapenda kuambia watu maisha duniani tunapita tu, maisha duniani tunapita tu. Leo upo, kesho upo. Usijidanganye kwamba ukifa imeisha.